Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa amemshambulia Faiza Ali kwamba bwana Faiza kakosea sana kumtusi Sugu kwa sababu anamkomesha Sasha, hamkomeshi Sugu. Anasema kuna mtu kaja kuniambia kuwa Sasha anasoma Academic International iliyopo Mikocheni, imebidi nishangae kweli. Faiza Ali yuko tayari kucover school fees yeye mwenyewe. I say mimi ni bora baba mtu asitoe child support, na hata akiamua simuone kabisa mtoto wake, ila nisomeshe mtoto kwenye shule za maana. Anasema kula na pakulala Mungu atatenda. The most important thing Sasha anachotakiwa ni kupata good education, baba yake ana provide for that. Faiza, unaweza kuwa mama mzuri, ila kwenye hili ni kwamba Faiza Ali, wewe ni moja kati ya maadui wakubwa wa Sasha, unamkosti mtoto mahusiano yake mema na baba yake. Anasema na sasa huko unakoelekea ni kumkosti mtoto kupata shule na elimu nzuri kwa hapo baadaye, kwa upumbavu wako mwenyewe. Unamrekodi Sasha akimchamba baba yake au unamrekodi Sasha akimchamba mama yake wa kambo. Ulitegemea bado Sasha atakaribishwa kwenye ile nyumba? Mimi nilisema hapa the day huyu mtoto anarekodiwa anachamba watu wazima kuwa itakuja kumposti mtoto. Faiza, usizani wewe ni peke yako unapitia hayo magumu na ex wako, wote tunapitia huko, lakini tuna avoid kuleta kwenye social media. Sasa hapa nadhani nimesha kuletea huo ujumbe wote, nitaenda moja kwa moja kwenye comment section ambapo huyu hapa wa kwanza amekuja na kusema kwamba ukweli usemwe, kati ya Sugu na Faiza, Sugu is better parent. Faiza anamuabuse mtoto wake kisaikolojia, na mzazi anayemuumiza mwanae psychologically na emotionally, huyo sio fit parent. Huyo mtoto yuko salama zaidi kwenye mikono ya Sugu kuliko Faiza. Amesababisha serious trauma kwenye maisha ya mwanaye, tena kwa makusudi kabisa, for her own selfish reasons. Anasema kwamba nani mzazi ambaye anaweza kufanya upuuzi? Mzazi utamwachaje mtoto wako aone mwenzake kanunuliwa zawadi mpaka alie kuwa akabaguliwa, halafu wewe kama mama unaona sawa? Mimi hiyo zawadi ya Lee wala asingeiona mpaka Sasha na yeye apate na yeye ya kufungua. Huyu hapa mwingine pia kaja akasema kwamba Mange Kimambi una akili sana, una hekima sana. Faiza hanaga akili. Anasema kwenda kumwambia mtoto amchambe mke wa babake, hivyo babake akiona hivyo anategemea nini? Faiza, pambana na hali yako, pumbavu kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema nimemlea mwanangu peke yangu since ametoka kuzaliwa, nikarudi shule kuendelea na masomo. Nimebangaiza jamani hadi nilidanga ili nimsomeshe tu mwanangu mamangu, ili nimsomeshe mwanangu. Anasema kwamba mamangu na mimi namsomesha mtoto wangu, baba yake yupo pale tajiri tu. Nimepitia mapito hadi kuna siku nilitamani nilie mbele ya mwanangu, lakini nikasema hapana, mimi ni mwanamke shujaa, nitalia peke yangu ndani ya chumba changu. Mwanangu leo yuko chuo kina kazi, nina kazi ya kawaida, lakini nilimpa namba baba yake nikamwambia babako ni mtu mzuri sana. Babako ni mtu mzuri sana. Akaja akasema kwamba Mange Kimambi usimtetee Sugu, mtu analipa ada, kwamba mtu analipa ada. Haya, hayo mengine, nguo, chakula, ugonjwa, entertainment kwa mtoto nani afanye? Anasema kwa uwezo wa Sugu oso kwamba kwa uwezo wa Sugu oso nao hata akisema atoe milioni 1 per month inatosha kabisa. Ila nasikia Sugu anatokaga na Faiza Ali kimya kimya, ukiona anakuja huku jua wamegombana, nasikia hawajaachana huwa wanapasha viporo. Huyu akaja pia akasema kwamba wote nyinyi ni wajinga tu, kwani ndo mlikuwa mkidanganya Faiza kwamba nyie si ndo mlikuwa mnamdanganya Faiza Ali, na hayo ndo madhara yake, endeleeni kujazana ujinga. Kwa sababu kwamba hicho anachokifanya Faiza Ali kaanza way back Kama hizi drama zingekuwa zimemsaidia sasa hivi Sasha angekuwa na good relationship na babake, ila cha ajabu ndo anazidi kumweka mtoto mbali na babake na ndugu zake. Alafu inasemekana alafu linasema eti likileta hayo mambo kwa media linajisikia vizuri. Vipi kuhusu kuharibu future mwanao? Anasema kwamba huoni ni ubinafsi uliopitiliza? Wewe na Sugu mliachana na akawa na familia nyingine, lazima ukubali kuwa kuna vitu haviwezi kuwa the same kama mwanzo. Umtukane baba mtoto kwenye media, umtukane mke wake na watoto wake kwenye media, then utegemee hii familia itampenda mwanao? Kama unajijua uwezo wako wa kusuasua, kwa nini usijifanye mjinga ili mwanao awe na maisha mazuri? Nao unataka hadi umkosti mwanao education. Faiza, you are so stupid, I say. Do. Kwa sasa kama asante sana kwa kukubali kwamba adui namba moja wa Sasha ni Faiza, na iko siku huyu mtoto atakuwa akawa na akili za kuchanganua mambo na atachukia sana mama yake. Mama yake atabaki kusema "Where did I go wrong?" kama kawaida yake Faiza. Anasema Faiza, kumbuka zetu bado ziko vizuri. Kumbukumbu zetu bado ziko vizuri sana, uache kuplay mkanda kwa reverse. Anasema wewe ndo umemtukana Sugu, mke na watoto, mpaka Sasha mwenyewe ukamrekodi akimvunjia heshima mama yake wa kambo, kisha ukamposti. Why unaforce Sugu achague between Sasha and the other family? Kwamba why unamforce Sugu achague between Sasha or other family? Ushasema humpendi Happy wala mwanae na unampandikiza Sasha similar thoughts. Unataka Sasha aone au aonane na baba yake wapi? Wewe unaishi wewe kwamba wao wanaishi hoteli au wapi? Kwa sababu nyumbani hawatampokea kwa sababu umeshampandikiza mtoto chuki kuwa hawapendi wale watu kwenye ile familia. Kwa sababu kwamba umekubaliana na sisi kwamba Faiza ana matatizo, eh? Anasema education is the key na Sasha kusoma shule nzuri ni utajiri tosha. Kuna sisi wengine hatujui hata child support ni nini. Anasema tungeshukuru hata kama ni karo ya shule, ila tumeng'ang'ana kivyetu kama mama na kutulea, sijui ana maana gani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli hata mimi Mange Kimambi na kuunga mkono. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.